Wakubwa sana wa haki za binadamu, si ndio? Kama hujadhulumiwa ardhi na jirani yako ukakosa haki mahakamani, basi ulikamatwa kwa kusingiziwa, si ndio? Si ndio? Sasa tunataka katiba mpya ili tupate haki, ili haki za binadamu ziheshimiwe. Sasa katiba tulionayo haki za binadamu haziheshimiwi hata kidogo. Nitoe mfano, ikitokea labda jirani yako amekutuhumu kwamba pengine umefanya jambo ambalo sio, akawahi polisi. Polisi wakija kukukamata, kitu cha kwanza wanakutriti kama mhalifu, si ndio? Sasa tunataka katiba ambayo itaheshimu mihimili yote itaheshimiana, kwamba umekuja kukamatwa, polisi ajieleze, akueleze unatuhumiwa kwa A, B, C, D, akufikishe kituo cha polisi, ufunguliwe mashtaka, upelekwe mahakamani, mahakama iamue iwapo ulitenda ama hukutenda. Kuanzia pale ndio sasa utaanza kuchukuliwa kama mhalifu au la, si ndio? Sasa kwenye haki za binadamu kuna mambo mengi, lakini kwa sababu ya muda naomba kidogo nitagusa kidogo kidogo. Wote tutakubaliana kwamba tumekosa haki zetu kwa maeneo mbalimbali au kwa namna mbalimbali kwa sababu ya ubovu wa katiba tulionao. Nitagusa pia uhuru wa kujieleza. Tunataka katiba mpya ili tuwe na uhuru wa kufanya nini? Wa kujieleza. Tunakubaliana sote kwamba kwenye nchi yetu hatuna uhuru wa kujieleza hata kidogo. Leo angalau ndio maana Mheshimiwa Katibu, tukiendelea kufanya makongamano kama haya, watu wengi wataendelea kujisogeza na kujaa zaidi. Kwa hiyo niwapongeze katika hatua za sasa. Kabla sijasahau kwamba nimesikia mnakusudia kuita kongamano lingine, nitasafiri, nitakuja kuwaunga mkono. Ukumbi huu miaka 5 iliyopita ulikuwa hautoshi, si ndio? Leo angalau kuna gap kwa sababu kuna watu bado wanasikilizia, si ndio? Wanasikilizia kwa sababu kuna sheria zilivunjwa kwenye uhuru wa watu kujieleza, si ndio? Ulikuwa ukionekana barabarani unakamatwa, ukionekana unavaa nguo ya Chadema, mara unaonekana unavunja sheria na nini. Sasa tunataka katiba mpya ili itambue uhuru wa watu bayana kabisa wa kujieleza na kukusanyika. Kwa hiyo ni eneo la pili kwa nini tunataka katiba mpya. Eneo la tatu, tunataka katiba mpya kwa sababu linafanana lile la pili, kwa sababu ya namna mihimili ya utoaji haki inapendelea, si ndio? Leo hii ukishtakiwa hapa na mkuu wa wilaya huwezi kupata haki kwenye nchi yetu. Wanamsikiliza nani? Mkuu wa wilaya, kwa sababu mahakama inapendelea kwa kuhofia. Kwa tunataka katiba mpya ili iwe inaweza kuipa mamlaka.
Yetu. Peoples! Wangapi wanakubaliana kwamba tutaungana kwa pamoja kuidai katiba mpya? Wanyoshe mikono. Sasa tunaweza kuidai katiba mpya kwa maeneo makubwa yafuatayo. Unaweza ukasema katiba mpya tutadaije? Katiba mpya tutadaije? Mimi waombe, kila mtu hapa ana familia, si ndio? Ana ndugu, aidha ana vijiwe, ana maeneo mbalimbali ambayo anahudhuria, si ndio? Kwa tuipeleke salamu ya katiba mpya maeneo mbalimbali ili wananchi wote waweze kuielewa vizuri umuhimu wa kuidai katiba mpya, ili tujikute kabla 2024 tunaungana wote na kuhakikisha kwamba tunaisukuma serikali kupata katiba mpya. Ni rahisi sana, ni rahisi sana. Nadhani wengi mnafuatilia vyombo vya habari, si ndio? Si mmeona huko juu walivyolegea tayari, si ndio? Hivi kuna ugumu gani wa kupata katiba mpya? Tunaweza tukaipata katiba mpya tena tusipoipata sasa? Kwa niombe tuongeze moto wa katiba mpya ili tukaipate, na kwa sababu tayari tumeshawashika pabaya, na mimi waombe wote wananchi wa Kikatiti tuungane kuhakikisha katiba mpya inapatikana. Asanteni sana kwa muda wenu, Mungu awabariki.
Ulimwengu wa kidigitali, tunasonga kidigitali.